Tumerejea tena, hii ni Round Up. Kama kawaida, Dr. Chachu, Lord Herry, Geodfrey Rugambwa, Babysky na mimi hapa Skywalker. So nilisema kwamba tukirejea hapa tutawapa fursa, tumebakiza dakika chache, au sio? Babysky hajaongea mtazamo wake, Godi vile vile, lakini Lord Herry anataka kuongezea kitu, anasema toa ufafanuzi katika kile kilichopita. Tutakupa hiyo nafasi, au sio?
Yeah, nitatoa wakati.
Lakini nianze kwa kwanza mimi mwenyewe mtazamo wangu.
Yeah.
So mimi ambacho nakiona katika situation nzima ya Pierre na issue ya mkuu wa mkoa alivyosema, mimi nilivyoona na jinsi ambavyo reaction ya watu, mastaa Professor J, Diva, Feti na mastaa wengi, Nikki wa Pili, wengi sana wamesema, tumesoma chache tu sababu tungeishia tu kusoma kipindi kizima, ni kwamba baada ya hilo tukio nadhani sasa Pierre amezaliwa upya, yani
Yeah. Upya.
Upya.
amepigwa sasa ile certified
Msasa.
Sasa amekuwa
Yeah.
superstar,
certified.
Listen.
amekuwa certified kwa sababu wanasema siku zote publicity yoyote ni good publicity, na hii kwake ni kubwa zaidi kwa sababu imagine waziri, sijui kiongozi, star, kwa sababu watu wengi hao waliomzungumzia ni mastaa wakubwa ambao wanajulikana tayari,
Yeah. Yeah.
Yeah.
wame relate, wamemweka Pierre katika posti zao, katika namna ambavyo wanamzungumzia na mambo kama hayo. Kwa hiyo naona kabisa kwamba amepita tayari amepigiwa muhuri kwamba ameshakuwa superstar, na anasema kwamba pengine hii ndio ilikuwa sababu itokee hivi, au arasimishwe kabisa kwamba huyu jamaa sasa, jamani, sio mtu wa kumchukulia poa, kwa sababu imagine katika post tuliyosoma ya mkuu wa mkoa, comments F8, hajawahi pata post comments nyingi hivi tangu abadilishe.
Hata siku moja.
Yake alikuwa na akaunti yake ilikuwa kubwa ikaibiwa, sasa hivi imebadilika.
Kwa Makonda. Kwa Baba Kija.
Hajawahi kupata comments nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ambavyo huyu Liquid amekuwa connected. Umekuwa unazungumzia emotional, unasemaga emotional public, ile huruma ya umma ameipata, sio?
Yeah.
Lakini vile jinsi ambavyo watu wako connected na Pierre, yani kuna namna wanafikiria na ambavyo amewahisia. Wanasema sometime, wanasema kuna usemi alisema mama mmoja Maya Angelou kwamba unaweza ukanisahau mimi lakini usisahau nilivyokufanya ujisikie.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kuna namna kama Ommy Dimpoz ambavyo amesema katika baadhi ya interview zake kwamba kipindi ambacho yupo katika wakati mgumu anapigania afya yake, alipoona video ya Pierre hamjui, akapata tabasamu la kwanza. Kwa hiyo kwake ana ile attachment kubwa sana na Pierre. Unaona? Sasa wengi wako hivyo, amekuwa ni watu wa kuwafurahisha. Mheshimiwa Kigwangalla amezungumza kizuri sana kwamba watu wanapitia vitu vigumu, kazi, stress, ndoa, mapenzi na vitu vingine. Ukiona posti za Liquid anavyokuwa anafanya vile anavyokuwa anaongea, ni mtu anajiachia, yuko happy, anakuambukiza. Wanasema happiness ama kicheko ni contagious, yani vina kuambukiza kirahisi sana. Kwa hiyo naona kwamba hata kama watu walikuwepo ambao hawamkubali, hawakuwa hawajampitisha, sasa hivi baada ya hili tukio, jinsi ambavyo public imempigania, maana imempigania mpaka unamuona Shilole na ukubwa wake ule amefunguka vile kwamba amesanda, sio jambo la mchezo.
Sana sana. Yeah.
Huyu jamaa ametoka, na pengine hili lilitakiwa litokee ili atoke kabisa.
Yani kwamba yani kwa tafsiri mi naweza ile kugeneralize kwamba raia wameshamkubali.
Wamemkubali.
Yeah.
Yani wewe hata uje na pointi gani,
Tumempa kitiki cha blue. Yaani kama Instagram tushampa kitiki cha blue.
Yes.
Yeah.
Au fresh.
Kama verified.
yani wewe hata uje na maneno gani ya kutushawishi, kuwashawishi watu, washamkubali, na ni ngumu sana kushindana na public. Baby Sky
Sana sana sana.
Mimi kwa mimi naweza nikasema kwamba yeah, mimi kwa mimi.
Wewe kwa wewe sawa sawa. Sio wewe kwa Eli. Eli katoa boko.
Yaani katupa boko.
Uh-huh.
Mimi kwa mimi naweza nikasema kwamba unajua watu wamekuwa wepesi kujudge na binadamu obvious tuko wepesi sana kujudge. Na kwamba mimi siku zote nitasema na tunapokuwa na mabesti zangu nini, nitasema siku zote kwamba mimi siamini kwamba Pierre ni mlevi kiasi hicho, kiasi kwamba ni anakunywa mpaka hajitambui, hajielewi, kama vile ambavyo tunaona baadhi yeah.
Walevi wengine. Yeah.
ni mnywaji.
Ni
Yeye kakwambia ni mnywaji.
Yeye ni
mnywaji.
Huwezi ukamuita
mnywaji sio mlevi.
Yeye ni mnywaji.
mlevi.
Yeye anasema mimi ni mnywaji.
Usimuite mlevi.
Yeah, sio, anasema mimi sio mlevi, mimi ni mnywaji.
Kwa hiyo wale waliomuita mlevi wa taifa inabidi wamuombe radhi. Na
Wamuombera.
Yes.
tuache kumuita mlevi wa taifa.
Yeah, msimwite, yani yeye kwanza mimi kwanza hilo jina binafsi silipendi.
Yes.
Yaani hivyo hivyo anavyoitwa eti mlevi wa taifa. Sijui kwa nini waga nachukia sana. Sijui kwa
Nafikiri kama anavyosema kwamba nafikiri kumuita mlevi ni kwamba tutakuwa tunamkosa, yeye ni mnywaji.
Obviously.
yeah, mlevi wa taifa.
Kweli.
Yeah, yani hiyo ni kama vile
Na kama sikosei kwamba ni manager, nafikiri ni manager wa pale Liquid. Liquid Bar hiyo ambayo iko pale nani Temeke.
Ndio kafanyaje?
Temeke. Ziko mbili, moja iko pale karibu na
Moja Keko, moja Kurasini.
Keko ambayo na nyingine karibu pale na nani na chuo cha TIA pale. Kwa hiyo ziko mbili. Kwa hiyo nasikia ni manager, na kama huyo akiwa nani Lilian akiwa ndo kama ndo nani ndo owner sijui wa pale. Kwa hiyo ni ndugu yake.
Ambaye ni dada ndugu yake Maki Gumbo, Magumbo.
Yeah. Kwa hiyo
Hicho chacho ulitaka kusema kuhusiana na kabla Babysky hajamalizia point yake.
Na hiyo nani na wakati anafanya interview na Jarango kwenye Milele FM, wajua wakiliandika kwamba tuko na msanii wa Tanzania, watu wakashuka pale, huyo sio msanii, huyo ni
Msanii ni mlevi wa taifa.
mlevi wa taifa, unaona eh?
mlevi wa taifa. Nataka kuongezea hiyo kwamba ilipotokea kule haikuwepo hivyo kabla.
Okay, ilipotokea. Yeah, haikuwepo hivyo kabla. Ni mtu mmoja tu aliweza kuweka hiyo.
Kwa hiyo watu walishusha pale, naona ikapita hiyo.
Ikapita. Okay.
Unaona, kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba binadamu tusiwe wepesi wa kujaji. Unajua yule kwanza sidhani kama anatafuta umaarufu kwa nguvu.
Yeye atafute umaarufu unamtafuta yeye.
Sidhani. Unaona eh? Kwa sababu ni one video clip. Tena sijui kwanda one video clip akiwa anakula zake bata, mama ai nakufa hivyo basi.
Akiwa na kula zake bata. Nakufa. Basi.
ile video hivi ni nani wa kwanza kupost? Maana nasikia kama niliona kama ni Dully Sykes.
Dully mwanzoni alikuwa anamfuatilia sana na mposti sana.
Ndio kama Dully Sykes ni mtu wa mwanzo ambaye kumpa promo
Ndo alikuwa wa kwanza kuiposti ile video.
Watu wa mwanzo mwanzo tuseme.
Pierre. Ndio watu wa mwanzo kumpa promo.
Unaona sasa ile video watu personally nilivyoiona for the first time nilicheka sana.
Unaona?
Yani nilicheka tu the way, yeah.
Na kisura chake kile.
Kwa jiuliza huyu nani huyu?
Mimi mwenyewe nikajiuliza hiki kituko kimetokea wapi?
Unaona the way tu yani alivyo, the way anavyoongea, yani unajikuta, yeah, unajikuta unacheka.
Yaani ukimuona tu unacheka.
So ni mtu ambaye anawapa furaha watu. Yani ni sawa na yani Hamisi Kigwangalla yuko sahihi kabisa kwamba yani watu wana maisha yani maisha sasa hivi ni magumu.
Magumu.
Yani watu wana struggle. Yani unatoka ofisini una stress zako, umetoka sijui wapi huko, umepigwa na jua alafu mambo hayaendi, unakutana na mtu kama Pierre anakuburudisha, yani unacheka hata kama ulikuwa yani kwa muda wa sekunde kadhaa unasahau, unacheka, unatabasamu, baadaye mawazo yatarudi, lakini kwa muda huo kuna kitu ambacho kimekupa faraja, umepata relief kidogo, kimekupa faraja.
Analainisha kidogo. Pata relief kidogo.
Kwa hiyo mi nadhani Pierre ni mchekeshaji, yule ni mchekeshaji kwa sababu hivyo anavyofanya, anafanya yani hizo, alafu ni maneno ambayo anayatengeneza na yanakuwa yana trendi.
Bana huyu jamaa ana bahati ya kutengeneza. Mnajua tumekuwa tunataja haya maneno sichi, sijui
Yeah.
Lamba lolo.
okay.
Umeona eh?
Yeah, maneno anatengeneza na
Ni maneno,
Najua mengine
catch haraka.
unaona, ni maneno
maneno mengine sio anatoa wapi.
Very creative, eh?
anayoyatengeneza, ni maneno anayoyatengeneza, lakini watu wanayapenda. Na sasa hivi ndo imeshakuwa yani ni ndo trending words naweza nikasema za Pierre, nyingi sana za Pierre zina trend, unaona.
Nyingi sana za Pierre.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni comedian kama comedian wengine, ni comedian kama Joti, kama MC Pilipili, kama nani, kama ambaye anachekesha na kuwaburudisha watu kwa njia hiyo ya kufanya comedy. Unaona, anawafanya watu wasahau shida. Na yeye anajua kabisa. Na yeye anasema mimi nafanya kwa kuwafurahisha watu. Unaona, lakini unajua katika kundi la watu 100 huwezi ukakosa baadhi ya watu ambao hawatapenda kile unachokifanya. Sio wote watapenda kile unachokifanya. Wengine watachukulia in negative ways.
Vile vile ambacho kinatokea sasa hivi, kuna wapo ambao wanaona kwamba anavyofanya sio sahihi na wengine ambao wanasema kwamba ni sahihi na kwamba, lakini tukumbuke kwamba hii ni Tanzania na ni nchi huru, kila mtu ana uhuru wa kufanya anachojisikia na hauwezi ukamlazimisha mtu kufanya kile kitu ambacho wewe unataka afanye. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tumwache Pierre aendelee kufanya. Tayari sasa hivi ameshakuwa maarufu na Tanzania, public imeshamkubali, watu wameshamkubali kwamba huyu ni mchekeshaji. Na ukipita katika peji nyingi Instagram, social medias, wengi wanasema kwamba yani wanacheka. Mwingine anaweza akasema yani mimi nikimuonaga, nikisikia tu vile anavyoongea ni mimi basi kwangu raha tupo. Kwa hiyo anawapa watu furaha, anawafurahisha watu, at least kurahisisha ni ugumu ule wa maisha, anaurahisisha kidogo katika sekunde chache in a way ambayo unaweza ukasahau shida zako kwa muda mfupi sana.
Okay.
Alafu mimi kwa kuchangia kama anavyosema hapo Babysky kwamba ni mtu ambaye anasherehesha watu. Umeona, unajua Pierre akilewa anakuwa mtamu. Maneno yanamtoka.
Mama.
Yaani maneno yanamtoka.
Ai.
Kwani vituko pale haviishi. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye Instagram ukiingia kwamba kuna wale watu serious ambao wengine ni wanasiasa, wengine ambao ni wasanii wakubwa, mamodo nini, wakikutana na Pierre wanaomba kupiga naye picha. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu jamaa imekuwa yani kwa jinsi jamaa alivyo trend before hata hili tukio la jana ambalo halijatokea, lakini unaona kabisa jamaa jinsi gani alivyokuwa amepata ile vibe ya kutosha ya kupendwa na watu.
Yeah. Kwa mfano
Kwa sababu wewe unakutana mtu unakutana labda unaona Pierre kapiga picha labda na Shairoz Banji. Umeona huyu mtu kakutana naye wapi?
yeah.
Umeona? Kwa hiyo unaona kwamba tayari ameshakubalika. Umeona kwamba Pierre akilewa ni mtamu kweli kweli.
Na video zake zinafurahisha. Kwa mfano video moja alikuwa ana promote perfume ya nani, Fine by Falsafa.
Yeah.
Alivyokuwa anafanya, nilivyoiona tu nilicheka.
Na ilikuwa ilienda nani ya
Unaona mama sijui nini Konki Fire nini, alafu yani kama vile akafanya kama yani kama ni bahati mbaya akafanya yani akaibonyeza eti mama.
Yaani jamani msanii kwa ufupi.
Yaani jamaa ni burudani kiukweli, kwa ukweli burudani. Mimi ambacho nachojaribu kusema kwanza, kila unajua kila mtu anatakiwa kuheshimu talent ya mtu. Unajua kila mtu ana style yake ya utokaji. Wamekuja kina Murapa na Mbovu wenzao, wamekuja kina Dr. Shika, na nimemuelewa Dr. Chachu alivyokuwa anazungumzia kwamba upande wa Mheshimiwa Makonda kwamba kuna positive na negative walizokuwa anazizungumzia. Kwa mfano walipokuja wakina Dr. Shika, watu wamewatumia, wamemaliza, wamepotea.
Yeah.
Walikuja kina nani Morapa, wamekuja, wamepotea. Kaja Pierre. Sasa wakati mwingine kwanza kabla hujazungumza mambo mengine unaangalia huyu mtu ametokea wapi. Pierre ni mmoja ya vijana ambao wako wanahangaika katika kutafuta riziki, na kinachoendelea kwa sasa hivi kwake ni fursa, na tumeona amepata ubalozi wa hiyo hoteli mpya iliyofunguliwa. Umeona, yani vitu vingi vimekuja, watu wamempa ofa, kapata hiyo ofa, anataka kwenda Uingereza
Yeah.
Anda Marekani
mwezi wa 4 anaenda Marekani. Umeona hizo zote. Unajua bwana Mwenyezi Mungu wakati mwingine, ndio maana tunasema, mimi nasemaga kila siku katika maisha yangu, unatakiwa kuhaso mpaka pale unapokata pumzi ya mwisho. Ndio nasema bwana mimi sasa hapa basi. Lakini as long as unapumua. Nani alikuwa anajua Pierre, ndo Mheshimiwa Kigwangalla alichosema, nani alikuwa anajua kama yeye atakuja kuwa waziri? Nani alikuwa anajua Pierre atakuwa
Unaona?
Ni Mungu pekee.
hivi?
Yeah.
Alikuwepo Keko siku zote ana haso hapa. Lakini unaona, ndio maana wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Yeah. Yeah.
Alikuwepo anaendelea kula bata na watu walikuwa wanamuona. Ila leo watu wanajiuliza hivi Pierre huyu ndio alikuwa tunamuona pale Kurasini ndio huyu. Kwa hiyo alitokea tu mtu mmoja akaona kile anamchekesha karekodi. Kurekodi imekuja Instagram, kila mtu anachekesha, amechekesha, amechekesha, leo yuko hapa.
kimetrend.
Kwa hiyo amepitia katika maisha magumu, huu ndio wakati wake sahihi. Na of course vyombo vya habari vimempa promo, huu ni wakati wake sahihi. Kwa hiyo tuheshimu pale kwa sababu ndio anapopata riziki. Sasa anatembelea na mpira ambao katukuta watu tunahangaika huko, tunaendelea kutumia bajaji na bodaboda, yeye anatembelea hivi hivi ambavyo wewe unaona unacheka, lakini hiyo ndio sehemu yake ya riziki.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni sehemu ya riziki, maana yake familia yake ndio inakula kupitia huko.
Riski yake, yeah.
Kwa hiyo unapokuja wewe kuja kuzungumzia in a negative way kwamba bwana hawa watu brand ziko kule, wao ndo wanaangalia hivyo. Hawakuona wasanii wengine kama ile hoteli, hawakuona watu wengine, kwani wamempa yeye?
Yeah.
Ukiona hivi watu mtu hawezi kutoka tu kuwekeza kwako wewe. Kuna kitu wamekiona kwako wewe ndio maana wamewekeza. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe tunaheshimu talent za watu na njia ambazo watu wanapata riziki. Wewe ukisema hivyo unaanza na ndio bahati nzuri sasa, ndio maana mimi nasemaga wakati wote bwana Mwenyezi Mungu bwana fundi sana. Angalia ametokea mtu mmoja amemclash kuonekana kwamba hadeserve kupewa hizo brand kwa sababu ya ulevi wake na nini. Lakini 99% ya Watanzania wanasema no, hapana. Hiyo sio Watanzania. Yaani Mwenyezi Mungu ndo ameshaweka tayari, ameshaweka ya kijani tayari kwa bwana Pierre kwamba huu ndo wakati wake, anatakiwa kutoboa kuondoka.
Yeah.
Kwa hiyo of course hawezi kuwa milele kwa watu kama watu tumeshawazoea wamekuja, lakini kwa wakati huu watu wa msimu, lakini
Watu wa msimu.
Simu.
Yeah.
kwa wakati huu kama atajiweka kama tulivyokuwa tumezungumza
Ni wakati wake. Ni wakati.
Watakuja wengine atamfunika, tutaenda kule.
alipokuja Dudubaya, amekuja at the right time, mara na Wasafi Festival hapo hapo wakachukua akatengeneza ngoma, amekuetua, wamemaliza,
Yeah. Wakamtumia, wakatumia misemo.
Umetumia msemo maisha.
hii umeisha, wametumia msemo, ameisha.
Na huyo Konki pia na huyo Liquid pia alichomoa kitu pale.
Sasa mwingine na Konki alikuja amechukuliwa pale, watamtumia. Kwa hiyo na yeye sasa kama atakuwa na watu wazuri wa kumshauri, maana yake sasa ndo hapa hapa ndo wakati wa wewe kumtengeneza na yeye kuweza kutoka, lakini la sivyo atakwenda naye atatumika baadaye ji. Kwa hiyo kwa wakati sasa hivi unajua bongo sasa hivi riziki zimekuwa ngumu. Riziki zimekuwa ngumu. Kwa hiyo kuona mtu mpaka anakuamini anakupa ubalozi, maana pale ubalozi kama wa hoteli pale, maana kala kisu pale.
Yeah.
Anapochukua hapa wanapompeleka Marekani, maana yake ana pocket money yake pale kwamba ataenda atafanya bata zake, akirudi anakula.
Yeah.
Ameenda Nairobi, wale vyote media zote, kwa sababu zile media zote zina rekodi, maana yake wanataka viewers YouTube.
Yeah.
Maana yake yeye anapata pesa. Kwa hiyo huu ndio wakati wake. Kwa hiyo unapotoka unapozungumzia hivi, ndio maana nikasema mimi nisaidia kumuonea aibu na kumuonea huruma. Huu ni wakati wake, tunatakiwa kuheshimu. Maana pesa imekuwa ngumu. Sasa hivi watu tupo tuna haso, tunahangaika kuipata nafasi aliyopata Pierre. Kuna wengine wanaamua tu kumkunjia, lakini huu ndio wakati wake. Tumwache yeye, na kama na management yake basi iendelee kumtengeneza aweze kupata riziki yake. Maana sisi tunajua madalali walivyo riziki zao. Sasa hivi mpaka mtu atokee aende kununua sofa, shughuli yake ni pevu.
Yeah.
Lakini uongo akiwa kule akipata riziki kule na huku anamtafuta, maana akimtafuta huku anapata akiungaunga uongo. Sasa ukija tena unakuja kumkatisha tamaa. Hivi leo haya leo umemchafua hafai. Alafu akishakosa riziki wewe unapata nini? Yes, ndo anapata shida. Kwa hiyo aheshimiwe kwa nafasi yake, na kiukweli mpaka ametambulika na makamu wa rais.
Yeah.
Na kweli tumemuona, watu wamemuona, wamempeleka uwanjani, wamefanya recording ya Taifa Stars.
Yeah. Ya Taifa Stars
Yes, yeah.
Sijui unanielewa.
promo.
Kwa hiyo wameona kitu chake, na kuna watu wengine walienda tu uwanjani ili
Yeah.
Kwa ajili ya kumuona
mradi tu wamuone yeye tu.
Kumuona
Pierre, wamuone Pierre.
Sijui unanielewa. Na hapo hapo ndo Taifa Stars ikifanyaje?
Ikapaa.
Imetoboa.
Ikatoboa.
Nasikia mastaa siku hiyo kila mmoja alikuwa anataka kupiga selfie naye.
Kupiga picha na
Ndio.
Yeah, na
yeye, sijui unanielewa.
Market, yeah.
Kwa hiyo Peter sasa hivi huu ndio wakati wake.
Fursa.
Kwa hiyo uheshimiwe, aendelee huko. Ikifika wakati, kama ni wakati huu ndio wakati wake sahihi, basi na ukiisha utaisha, watatokea wengine, lakini sio kumdisappoint kwa maneno kama
wengine.
Kumvunja moyo.
hayo, kumvunja moyo, kufanyaje.
Yeah.
Naye ni kijana anatafuta tobo la kutoboa, na ndio ametoboa hivyo. Maanake tumeanza utano bwana, oh, Pierre anapanda ndege bwana, kalapipa kaenda Nairobi. Sasa hivi huyu hapo kasema mwenyewe atabaki kuwa juu Texas, ambako sisi tunapasikia ametukuta tuna haso tunahangaika, yeye ndo anaondoka.
Texas. Texas. Alafu mimi nashangaa Godi hata gari hauna.
Sasa hivi anarudi yeye.
Pierre akakupita. Yaani unajua ndo hapo tunaposema kwamba Mungu fundi.
Mungu fundi.
Kwa sababu Pierre kwa miaka yake yeye ana miaka 40. Umeona? 40 na kitu, umeelewa? Lakini katika miaka yake yote kwa hiyo fikiria 20s, 30s hakuwahi kupata ile miles kama anayopata sasa hivi.
Lakini
Anaipata sasa
Umeona?
unaona sasa hivi.
hivi.
Umeona? Lakini sasa hivi anapanda ndege kwa mara yake ya kwanza.
Yaani kama
Kwa mara ya kwanza.
Umeona? Kaenda Nairobi, kapanda
kusnap hivi.
Nairobi.
ndege Nairobi.
Media zote za tua kule wanamtafuta Pierre.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mungu ni fundi, kwamba kila mtu anampa kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Yeah.
Peter, huu ndio wakati wake.
Kwa hiyo huu ni wakati wa Pierre. Umeona? Fursa ni yake.
Ana gari ya kutembelea. Sisi hatuna magari.
Tusikunje.
Umeona, sijui unanielewa? Kwa hiyo yani ndio uone Mwenyezi Mungu bwana akiamua kukushika mkono bwana, it's your time.
Umeona?
Anakushika, yeah.
Go, anaondoka. Ndio Pierre wakati huo. Sasa from nowhere tu unatoka huko tu unasema kwamba hivi. No, yeye is not fair. Na ndio maana Watanzania wote tumeona kwamba kwa sababu Peter leo akiumwa au akikuomba wewe la kula utampa.
Kwa hiyo mimi nasema tu. Yeah.
Sasa acha atumie nafasi yake, wadau waone, wampe fursa, maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi nilimsaidia nimsaidia Watanzania.
Kuna watu hapa hatuna hata baskeli. Hatuna hata pikipiki.
Lakini Peter si huyo.
Pierre huyo.
Umehaso, umesoma, umefanyaje?
Basi tumehasa vibaya mno.
Tumeaso mpaka majasho ya kwapa yanatutoka.
Yanatutoka lakini hamna kitu.
Unaelewa?
Lakini mchizi ta ta ta.
Watu maisha tuna viswaswadu tu mkononi hapa, lakini hatujatoka.
Viswasadu tu. Watu smartphone zetu zimeharibika, tunashindwa kununua mpya.
Hatuna smartphone, tuna viswaswadu.
Pierre anatumia madude ya hatari.
Arudi hatari sana.
Eh.
Lakini sio wewe bwana. Fundi Bisho vipi?
Ah, nimetolea mfano. Ah, mimi nakosaje simu sasa nikianza kukosa simu jamani tena sasa hivi itakuwa udhalilishaji hiyo.
Nilikuwa nakuchokoza.
Lakini sasa ifanane na Pierre.
Jamani,
Of course haifanani.
Umeona?
Yaani mimi siwezi kujifanisha obviously.
Pierre sasa hivi hatumii tena Tecno.
Mimi siwezi kujifanisha na Pierre kwa sababu Pierre sasa hivi alipo anadhaminika.
Tecno elewa hatumii. Yeah.
Sijui unanielewa. Mimi ndio maana mimi bwana, mtu yote ambaye ana hustle kwa staili yoyote mimi naheshimu.
lazima kumheshimu kabisa.
Yaani kumheshimu kwa maisha sasa hivi.
Sana sana sana.
Ndio maana nakwambia Pierre sasa hivi anadhaminika. Wewe huyo wanyama aliyejitolea tu kwamba mimi kila kitu. Kwa nini hajajitolea wengine wote kuwaona?
Afu mimi kwa kikweli na
Sasa ndio ujue kwamba ule ndio wakati wake, huwezi kuufunga. Sijui unanielewa?
Wakenya wameona fursa ambayo sisi tumeshindwa kuitumia.
Obviously.
Umeelewa? Kwa Pierre. Na ndio maana watu wa kwanza kumvuta kuwe ni Wakenya. Umeelewa? Umemvuta faster.
Yaani akupata media tour hapa akaenda kupata Kenya.
Hajapata hapa media tour kwa sababu baada ya media tour nasema kwamba labda interview ambayo ilipata ni ile baada ya kuanguka kuvunjika mguu. Na interview ambayo ilienda mai kidogo.
Na
Na by the way, interview anazopata hapa Tanzania ni za online.
Hizi ni za online.
Lakini sijui, labda sisikizi sana radio
Za online hakuna hajawahi kuitwa
Hakuna, hamna za
siku hizi.
kwenye redio yote.
National TV sijui nini.
Amewahi kuhojiwa na BBC nadhani, lakini BBC ni kwa sababu wale ni they are very professional.
Yeah.
Unajua, wanajua kwamba katika vigezo vya kutafuta habari kuna kitu kinaitwa human interest, yani humor.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo yule ni kigezo, yani katika vigezo vya kujua hii ni habari ama hii sio habari, Liquid anaingia katika hivyo. Lakini kwa sababu labda watu hawajui, wanadhani hizi media kumhoji labda wanatutafuta views na nini, lakini zile, yani yeye alivyo vituko anavyofanya ni human interest. Ndio maana unaona public iko inampigania kwa sababu watu wanafurahi kuona vitu kama hivyo.
Sure.
Unaona eh?
Sure.
Dr. Chachu, ulitaka kuniambia, tuna dakika kama 8 hapa, ulitaka kuniambia kwamba utafsiri zile jumbe za ndugu yake Lilian Gumbo, yeah, zina maana gani?
Ni tafsiri jumbe za Lilian Gumbo. Lilian Gumbo ameposti posti mbili ambao kama sija kumbukumbu zangu zinanionyesha vizuri, akisema kwamba Peter, turudi katika maisha yetu ya zamani, si ndio?
Yeah. Maisha hayakuwa hivi zamani.
Maisha hayakuwa hivi zamani.
Okay.
Hiyo tunasema kwamba hiyo ni dada amepata na mshtuko kulingana na tukio lililojitokeza.
Okay.
Kwa mfano, hakutegemea kuona kwamba leo hii mtu ambaye ni ana mamlaka kubwa kama kuongoza mkoa mkubwa kama Dar es Salaam kuweza kumention kaka yake kwenye public, kwenye dhifa kubwa ya namna ile. Ile ni hofu, tunasema generalized anxiety imejitokeza. Kwa hiyo Lili hapo yupo kwenye maluelue tunasema ya kuona kwamba hivi huyu ndugu yangu anakuelekea wapi, sije akajitokeza makubwa mengine zaidi, kwa sababu anaona ukimfuatilia nani Pierre kwa ni mtu ambaye yani ni wanatofautiana na Godi kidogo, Geodfrey Rugambwa kidogo, Fundi Bisho ameshtuka.
Okay. Fundi Bisho.
Anakusikiliza ni wapi?
Akisikiliza anataka kujua ugonjwa gani huu ninao.
Wapi wapi? Uko eh.
Yaani ubaya wake kwamba huyu hajapanda ndege, ndio maana hapana ndege.
Wanatofautiana hapa. Wote ni watu ambao wanapenda muda wote wawe na furaha.
Okay.
Yaani Godi anapenda muda wote kuwa na furaha na Pierre muda wote sije kuona yeye ana furaha, anafurahi,
Yeye ana furaha, sijai muona amenuna.
Yeah.
anacheka, ana smile, anafanya.
Ni ile picha tu ile amepiga ile picha ambayo ndo wakahisi.
Ndio walimuokota tu, yeah.
Yeah,
Alafu pili, kitu kingine ukimfuatilia, ukimchunguza sana namna yake ya kuweza kutafasiri vitu, yeye anatafsiri katika njia ya kawaida sana. Mimi na hakika siku akifanywa interview kuzungumzia hili ambalo jamii imelipuka kwa ajili yake, itakuwa ni interview ambayo watu hawatotegemea atakachokijibu.
Obviously.
Ataijibu kawaida, alafu nyinyi mlioshtuka mtashangaa mbona ikachukulia poa,
Mbona kaongea maneno machache tu.
yeah.
machache, alafu anakuambia it's okay, it's okay.
Basi yani hawezi kuzidisha hata dakika 10. It's okay, it's okay. Everybody yeah. Basi kamaliza.
Atapiga linki zake, tagline zake zile ambazo akiwa ashapiga vyombo ndo zinakuja.
Zinakuja.
It's okay, it's okay, maisha mengine yanaendelea.
Akilewa anakuwa mtamu sana.
Kwa hiyo dada, kwa sababu umetuambia hapa umesoma naye, ameipanua ameibroad kwa kuiangalia kwamba ina hatari kiasi gani kwenye kifamilia, individual, kwenye personal, kwa kaka yake na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Lakini nikuhakikishie sasa hivi mtazamaji anitazama na Sky na Jopo kwa ujumla kwamba Kuna sintofahamu inaendelea kwenye familia nzima ya Pierre Gumbo. Sasa hivi kuna psychological tunasema sintofahamu inayoendelea kwa sababu hawajui washike kipi.
Oh, yeah.
Miluzi ya watu wakubwa, majirani.
Majirani wanaowajua, simu zinapigwa.
Mimi nakuhakikishia kuna watu sasa hivi wanawa threat.
Yes.
Wana yeah, hiyo itakuwa hivi, itakuwa mbaya. Yani fulani kasema.
Mjomba, babu, sijui nani.
Yani fulani kasema, angalia fulani alichokisema.
Yeah.
Yani hiyo sasa.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo hawajui washike kipi, wakiachie kipi.
Yeah.
Wapo katika hali mbaya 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 sana kisaikolojia. Niwaambie kitu kimoja kwamba napotokea jambo kubwa namna hili ambalo hujalitegemea, whether liwe zuri ama baya, likiwa baya, cha kwanza usidinai. Tunasema ukidinai unapambana. Yani hapo mfano Lilian Gumbo, hiyo ni denial. Kitaalamu tunasema yupo kwenye denial. Maana yake nini? Ili kumwepusha kaka yake, anaweza akamshauri kwamba bwana, kwani mwanzo tulikuwa tunaishije, ulikuwa unakula unakunywa bia nilikuwa nakununulia na nini, achana hayo mambo, rudi tuishi maisha yetu ya kawaida. Ana fight sana ile current situation ambayo ipo.
Oh, okay.
Lakini utakuta sasa brother kashanogewa, kala mwewe kaenda Arusha ka 5 star hotel, kala mwewe kaenda Nairobi. Ana ahadi ya mwewe kwenda Texas, no?
Yeah,
Umenipata?
Na ana haja ya mwewe kwenda London.
Uingereza.
London. Kwa hiyo kashaona utamu wa kile kitu ambacho anakifanya.
London.
Obviously.
Wanatakiwa wa accept kitu muhimu sana cha kwanza, wa accept kwamba limeshatokea.
Okay.
Yeah.
Jambo lolote likitokea likubali kwamba limetokea, alafu rudi nyuma, fanya tathmini binafsi. Tunasema self inventory. Je, mimi wapi ni kweli ni chanzo, mimi nimekosea, mimi ni sababu? Ukiona ukishafanya hiyo self inventory utajua kwamba uko kwenye position gani, kwamba mimi nimesababisha, mimi nilikuwa na sababu ya kulaumiwa hivi au ya kusemwa au nini. Kwa hiyo hiyo itakugea sasa wewe upo katika position gani ya kusimamia hicho kitu kinachoendelea. Kwa hiyo position ya kusimamia hicho kitu kinachokuendelea inakupa sasa hatua ya tatu ya kumove on. Unatoka kwenye ulikuwa kwenye denial, umeingia kwenye acceptance. Acceptance ikakupa kufanya ile self inventory. Mnisamee, lugha za kisaikolojia ni ngumu kuzitafsiri.
Ah, ngumu sana.
Kama za sheni.
Ngumu sana. Inabidi tukuzoee, tutafanyaje?
Tutakopi na wewe.
Tutakopi na wewe.
Inakuleta kwenye self inventory. Self inventory inakupa sasa ufanye, uweke mzani kwenye balance. Mimi ni chanzo, mimi ni kweli, nilipaswa kufanya hivi. Alionialika akasemaje? Akasema hivi. Yani unapima sasa, unakupa katika mzani wa kupima. From there una move on. Move on yake utaiona wapi? First interview ya Pierre baada ya jambo kutokea.
Okay.
Na hata dada yake na imani kwenye siku kadhaa zijazo, masaa 72 au siku kadhaa zijazo, tutaona kuna kitu kipi ambacho ni tofauti na alichokiposti leo hii, ambacho kimetuonyesha na bado haelewi, yupo kwenye sintofahamu na maluelue ya hofu juu ya jambo ambalo limemtokea kaka yake, which is ilichotakiwa ni liloshambuliwa ni Pierre Liquid Fire, sio Peter Gumbo.
Okay.
Hicho tunamfafanulia kwamba Peter Gumbo hajashambuliwa, lakini brand ya Peter Gumbo ndio iliyofanyaje, iliyoshambuliwa. Na mimi nikirudisha katika kuweka msisitizo, ingawa Untouchable alinikosoa yeye kwa mtazamo wake, lakini in a professional way I concur with Mr.
Niloshambuliwa, ya.
Makonda in a professional way, kwa sababu zangu tatu za namna ambavyo mabadiliko ya kijamii na mabadiliko ya kiteknolojia yanavyoweza kuleta athari katika jamii ambayo kubwa iliyotuzunguka. Mimi na uhakika Pierre anafahamika hadi kwa watoto wadogo. Watu wengi sisi wazazi tunajua baby ana watoto wawili, Sky una watoto, Untouchable ana mtoto, ndugu yetu God sifahamu status yake.
Anaye.
Anaye.
Anaye. Labda mama.
Sina bwana, usinifungie riziki bure. Sina mtoto. Maana kuna watu wengine wanawekaga nani nini yani kwamba mimi bwana nataka mwanaume asiye na mtoto ili tuanze naye.
Asiye na mtoto.
Sasa ukianza kuniambia
Alafu kuna chuma ama kisu huko kinakupenda alafu
Chuma.
sasa unaweza kunifungia riziki sasa
akuharibie.
Akuharibie.
anasikiliza hapa round hapo sasa.
Kumbe naye ana mtoto.
Mimi najua ana mtoto ndio wale Dr. Chacha amesema ana mtoto. Bwana na jaribu ku clear the air. Babysky na Sky hapa wamebarikiwa watoto wawili.
Za Sky
Doctor hapa ana mtoto mzuri.
wa kike mzuri.
Eli hapa ana mtoto wa kiume. Mimi sina. Kwa hiyo msianze kunifungia fungia milango. Sina wana round up mnaosikiliza.
Kwa hiyo kama leo hii mimi ni
Sina. Hili ni jimbo huru.
Ngoja na ngoja.
Ngoja. Mbona doctor unatulia?
Chacho tulia bwana. Tulia bwana Chacho.
Tunaenda visual brother.
una clear there.
Na clear the air. Maana huko walikuwa wananisikia wanioni. Sina mtoto.
Kamera ile pale. Sina mtoto jamani, ili jimbo huru. Ili jimbo huru.
Na mimi naomba
Make msije mkaza tukafungana fungana nani ubule, jimbo huru. Maana unaweza kuanza mtu akaanza kufikiria kwa sasa shasema na mtoto kanifungia riziki. Dokta sina, endelea na maongezi yako.
Nahitimisha kusema kwamba watoto wadogo wanafahamu kinachoendelea huko katika, kwa sababu siku hizi wana ufahamu wao umebadilika na umekuwa mkubwa. Hiyo mimi ndo nazidi kuiwekea msisitizo athari yanachokifanya Pierre katika jamii ya kimalezi, kitabia na kifamilia, hususan kwa watoto. Hilo hatuwezi kulikwepa. Lipo na tuli alert. Tunapo sympathize naye, tu sympathize naye, lakini tunapohitaji ku clarify vizuri ili watu wafahamu kwamba kuna upande wa pili, tu clarify inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wote ambao wanamuunga mkono, lakini nawakumbusha pia jamii ina matabaka.
Okay.
Kuna matabaka ambayo aidha anaweza akapata athari, kuna matabaka ambayo yanaona ni kitu cha kuwafurahisha wao.
Amemaliza vizuri kabisa kisaikolojia, na hapo kwa nukta hiyo tunafikia mwisho wa Round Up ya leo ya kwanza ambayo tumeonekana. Bila shaka mtakuwa mmefurahia. By the way, kuna mtu mmoja alinitumia DM akiniambia tuzungumzie hii topic katika Round Up kwa sababu naye alikuwa amemiss. Kwa hiyo imekuja wakati mzuri kwamba Round Up imerejea, lakini pia kwa maombi ya wengi bila shaka, sababu hii ni topic muhimu, mjadala mkubwa wa kitaifa, basi tumeifungua nayo katika Round Up hii. Asante sana jamani kwa kuwa nasi. Dr. Chachu amekuwa nasi, Lord Herry, Geodfrey Rugambwa pamoja na Babysky. Mimi naitwa Frederick Bundala, hadi siku nyingine tena hapa katika Round Up. Kwa heri.
everybody say
Yeah! It's okay, it's okay, it's okay, it's
it's okay, it's okay, it's okay.
Yamba lolo.
okay, it's okay. Lamba roro.